Tutajifunza neno la Mungu na tutaomba. Na tuko na somo nzuri sana ambayo inapeleka mambo mengi. Katika hili somo kuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa kuelewa, kushika, alafu yatatusaidia. Tusimame na kile kitabu cha jana. Tumesoma kitabu gani jana? Tumesoma Kutoka ngapi? 15. Najua mimi nimesahau.
Ilikuwa ni kitabu cha Kutoka sura ya 15 na mstari wa 23 na 24.
Amen. Unajua watu wanaosahau kama sisi wana neema ya kipekee. Maana yake hata ukimtendea mabaya na kusahau, hatunze kumbukumbu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma iye kitabu ambacho tumekisoma jana, msomaji wetu mzuri soma, alafu tukimaliza kusoma tutaomba kidogo na tutakaa. Karibu.
Amen. Nitasoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 na mstari wa 23 na wa 24.
Kutoka 15, 23, 24.
Amen. Neno la Mungu linasema, walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara,
Aha. Walishindwa kuyakunywa maji yale ya Mara.
kwa kuwa yalikuwa machungu.
Okay.
Kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara.
Jina likabadilika likaitwa Mara.
Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema,
Wakanungunikia Musa wakisema kitu gani?
tunywe nini?
Musa, hapa tunakunywa nini sasa? Endelea. Akalia.
Naye akamlilia Bwana.
Hebu sema akamlilia Bwana. Sema vizuri, akamlilia Bwana. Aha, alipomlilia Bwana nini kikatokea mchungaji?
Bwana akamwonyesha mti,
Akalilia Bwana, Bwana akaonyesha mti,
naye akautia katika hayo maji,
akautia katika hayo maji,
maji yakawa matamu.
maji yale yakawa matamu. Amen. Weka mikono yako juu tuombe kidogo. Kwa muda huu utaombea kwanza nafsi yako ielewe neno la Mungu. Wale mnaotusikiliza sehemu kote pale, jiunge nasi kuomba uelewe neno la Mungu. Mwambie Roho Mtakatifu, nieleweshe, nieleweshe, nieleweshe. Unajua ukiwa naomba Roho Mtakatifu akueleweshe, kuna gisi unaweza kuelewa kuzidia hata mwalimu anayekufundisha, kwa sababu Roho anakupeleka ngazi nyingine tofauti. Karibu tuombe Mungu vile dakika moja tu, katika jina la Yesu Kristo. Tunahaja Bwana, sikia leo useme nasi, sema na mioyo yetu, tupatie kukusikia, kukuelewa, kujifunza kitu kuhusu neno lako. Mioyo yetu ijengwe, mioyo yetu ilishwe, tuvuke ngambo hata tukakuona katika uzuri wako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kaa chini, ushangilie Bwana kwa makofi makubwa. Karibu sana kwa wote wanaotusikiliza kwa njia ya mitandao, mahali popote wanaosikiliza mafundisho hii kwa muda huu. Nakukaribisha sana, kaa nafasi fulani tujifunze pamoja. Amen. Amen. Kuna somo tulianza nalo hapa jana. Niko nafundisha kuhusu machozi ya watakatifu. Sema nami, machozi ya watakatifu. Sema vizuri, machozi ya watakatifu. Somo linalohusu machozi ya watakatifu ni muhimu sana, Kwa sababu ni somo linaelekea kimaombi, na isitoshe ni somo ambalo linamsukuma Mungu kufanya kitu. Sema amen. Jana niliishia eneo nilikokufasiria kuhusu machozi na watakatifu. Nirudilia haya kwa usikilivu mwema. Nilisema hivi, machozi ni matokeo ya kile kinachopitikana ndani, alafu kinafanya mtu kwa nje anaachilia machozi. Ndio maana sio vizuri sana kukomenti mtu anaelia na hujajua sababu za kulia kwake. Kuna mwingine utasema unapendaka alia sana wewe, kumbe ungelimpa nafasi ya kumwelewa, utaelewa kweli ana sababu ya kulia. Sema amen. Sema amen. Kuna machozi inayotoka kwa sababu ya upendo na kuna machozi inayotoka kwa sababu ya huzuni. Mtu unaweza umkasirishe analia, na vile vile kuna mtu unaweza kumtendea mema mpaka analia. Na hii machozi ni ya upendo. Mtu anaangalia ulichomfanyia analia. Na watu kama tumeokoka, kila aliyeokoka na akaishi upendo wa Kristo, lazima time nyingine atafikiwa kuomba akisikia machozi inatoka. Inatufikia unaabudu mpaka unalia, na asiyeelewa ule upendo ulio pale katikati yako na Yesu atafikiri ni utani, kumbi unaona wema wake kwa maisha yako. Na nilikwambia kama umeokoka alafu haujawahi lia katika ibada au kwenye maombi ya kipekee, ushakie sana wokovu wako. Upendo wa Yesu unatupatia kulia, lakini tunalia kwa upendo. Makofi kwa hiyo neema ya Yesu. Na kilio cha pili, kuna mtu analia kwa sababu unamtendea mabaya. Na watu wanaolia kwa sababu ya huzuni nao wanalia kwa design mbili. Kuna wanaolia sirini na kuna wanaolia hadharani. Unamfanyia mtu kitu mpaka machozi inamtoka. Unamnenea baya, unamsemea uongo, unamfanyia njama mbaya, unamharibishia maisha yake, unampa kilio. Sasa hawa wanaolia hadharani ni watoto wadogo, lakini waliokuwa wanalia siri. Utakumbuka kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu. Andiko nasema siku alikutana na ndugu zake walikaa mezani. Alipokumbuka walichomfanyia akasikia machozi inakuja. Lakini akaingia chumbani akalia. Alipomaliza kulia chumbani akarudi, akakaa, wakaendelea kukula. Ungelimuona kwenye kula ungelisema anafurahi, lakini kumbe chumbani alimwanga machozi. Na kutakia ukomae katika imani. Hata ungeliona mabaya kiasi gani, uwe na chumba chako cha kulilia Bwana. Usimpe kila mtu kujua machozi yako. Kuna mtu mwingine akijua madhaifu yako atatunga wimbo. Kuna mwingine akijua ulikoshindwa atafurahi sana. Sasa uwanyime watu vya kusema. Hata kama unaumia, onesha tabasamu. Hata kama una furaha, uwe na kicheko. Hata kama umesalitiwa, relax tu, kiasi kwamba anayekuona Achanganyikiwe, akose position yako iko wapi. Lakini kule sirini unaendelea kulia, unaendelea kumuita Bwana, unaendelea kutafakari pamoja na Mungu. Na maandiko yanasema kuna Mungu aonaye sirini, na akikutana na machozi iliyo sirini hakae kimya, anaifanyia kazi. Malida walioelewa hawaruhusiwe kulia ovyo ovyo. Ndio maana siku Musa alilia, Mungu alimwambia usilie. Akaambia Mungu, utakosaje kulia wakati bahari ya Shamu iko hapa, tunakosa njia? Mungu alitaka mwambia wewe ni kiongozi. Kiongozi apaswe kuonesha machozi yake mbele ya wanaowaongoza. Hata kama watoto wakilia, wewe unawaambia mambo iko poa. Hata kama wakisema tunakosa njia, waambie mbona njia iko hapa. Yaani hata kama dunia itakata matumaini, kanisa tuendelee kuambia dunia neema ya Mungu inatosha. Na Yesu akiwa upande wetu hakuna aliye. Makofi kwa wanaonielewa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu machozi ikitoka ya siri inamfanya Mungu afanye kitu. Na machozi ambayo Mungu anaitafuta haikai machoni, lakini inakaa moyoni. Inakaa moyoni. Nitaongea hii wiki ijayo nafikiri. Sasa kuna timu linaitwa watakatifu. Sema watakatifu wa Mungu. Sema vizuri, watakatifu wa Mungu. Kuna kitu nataka nikufundishe hapa kitakusaidia. Unajua Mungu alipoita watu wake wamtumikie, aliwaweka kando. Akawaweka kando. Akawaita kanisa. Akawaita eklesia, akawaita ekaleo, akawaweka kando. Manake hao watu ambao wamewekwa kando hawako sawa na dunia. Hawako sawa na dunia. Dunia ikienda kushoto wanaenda kulia. Dunia ikienda kuume wanaenda kushoto. Ikienda mbele wanarudia nyuma. Dunia ikilia hao wanacheka. Dunia ikicheka hao wanalia. Hatutembei kwa ngazi moja na dunia. Tumewekwa kando. Na makusudi ya Mungu kuwaweka kando ni kwa sababu anajua kuna kazi hawa watamfanyia. Kila ambaye Mungu alimuita alimuweka kando. Ndio maana aliambia Abrahamu njoo, na akamuweka kando. Akamwambia uache familia yako. Alimkutana Mathayo anafanya kazi ofisini, akamwambia njoo, akamweka kando na vitu vyake. Alikutana Petro akamwambia njoo, akamweka kando na nyavu yake. Manake wote walioitwa na Bwana aliwaweka kando, akawaachisha mambo. Na kila aliyeacha yote sababu ya Yesu asinungunike. Aliyeacha yote kwa sababu ya Yesu, na ni yule anaweza kupata yote ndani ya Yesu. Manake kuna vitu tuliacha sababu ya Yesu, na ndio hivyo tunaweza kufanyikiwa vyote ndani ya yule Yesu Kristo. Wale watu ni watakatifu. Ukiona watu wanaomtumikia Mungu, ukikosa kuona picha ya utakatifu kwao, unalainiwa na vitu vya kukusaidia utavipoteza bure. Acha nikazie hapa vizuri. Mtu anapoitwa mtumishi wa Mungu, kwa lugha tofauti, maana yake ni mteule wa Mungu. Kiswahili kingine ni mchaguliwa wa Bwana. Hata kama ungeliona mapungufu yake, usifikiri wewe una macho kumzidi Mungu. Mungu aliona na yengine ambao hauyaoni wewe, lakini akasema pamoja na ile wewe utakuwa mtumishi wangu. Utakuwa mtumishi wangu. Matatizo yenu, kuna watu mnanunua laana kwa bei rahisi. Mwambia jirani usinunue laana kwa bei nafuu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko akasema wewe ni nani umlaumu mtumishi wa mwenzio? Kuna wafanyakazi wanafanya kazi TANESCO. Sasa wewe ni nani mtu wa mbomba za maji ulaumu mtumishi anayefanya TANESCO? Haujamwajiri.
Muache Bwana wake, atamhukumu mwenyewe. Anayenipata aseme amina. Watu wanaomtumikia Mungu, Mungu aliwateua, akawachagula, akawaita. Manake kuna vitu ambavyo wewe unaviona vibaya, lakini Mungu alivijua kabla wewe hujaviona na akawapenda vile walivyo. Manake kuendelea kununa kwa sababu ya mtu wa Mungu ni kukaribisha pressure mapema kwa maisha yako, kwa sababu hata useme vibaya, Mungu hataniacha kwa sababu ulisema. Mungu ataniacha siku amesema nimetosheka na Albert, na hata niache ili aniangamize, ataniua, ananibeba paradiso, anasema umeshafanya kazi, pumzika hapa mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Utanungunika, lakini kuna injili nataka nisaidie roho yako ipone. Mtu anayekueleza maneno mabaya ya watu wa Mungu anataka uwe na picha mbaya na yule mtu, ili kwamba neema iliyo juu yake isikusaidie tena. Mungu alipotuita alitupatia neema tofauti. Mimi nina neema ya kipekee, Joel una neema ya kipekee, Azor una neema ya kipekee, wazee wa kanisa mna neema ya kipekee, baba askofu ana neema ya kipekee. Sasa ndani ya kanisa tumekuja ili tuongezane, kinachokuwa kwangu kikusaidie, nawe kile unacho kinisaidie. Ukinitengenezea picha mbaya kuhusu mtumishi fulani, utanipa nafasi ya kukosa kufaidika neema aliyokuwa nayo. Taninyima nafasi ya kupata neema aliyokuwa nayo. Nilisema hivi asubuhi, Mungu alipomuumba binadamu, utasikia? Nani ananiahidi atasikia? Utafuata kwa makini. Mungu alipomuumba mwanadamu, yani Ayaya. Sema Mungu ni mwema. Sema tu Mungu ni mwema. Mungu alipomuumba mwanadamu mwenyewe alijua anaumba mtu wa mapungufu. Mungu mwenyewe alijua. Ukiangalia hesabu za kimungu, Mungu amemuumba binadamu, binadamu akafanyika kwa matope. Baada ya Mungu kumfanya kwa matope, ndo Mungu akapuliza pumzi. Manake Mungu alijua mwili huu ni matope na ndo ulitangulia, pumzi yangu ilikuja baadaye. Manake mwanadamu alianza kwa mwili na inawezekana amalize kwa mwili, lakini kitakachoanza kwa roho kitamaliza kwa roho. Mwili huu tuliobeba ulianza na mwili, ni udongo. Acha niongee neno, nafikiri itakwaza watu wengi na leo wataninyang'anya maiki nisihubiri tena. Nataka nikukwaze wazee wa kanisa, na kile kikwazo ni hiki. Nafikiri tokea leo hawatanipa nafasi tena nihubiri, lakini Mungu atanipenda sana na Yesu ni Bwana. Mungu alipojua kwamba mwili ulitangulia na akajua injili yote itakayogombanisha mwili haitafaulu. Hii mainjili ya usisuke haitafaulu. Mwili inaenda kwa kadiri inapata haja zake. Ikitaka kula itakula, ikitaka lala italala, ikitaka pumzika itapumzika. Ukitaka injili isaidie mwili, usilete injili ya kugombanisha mwili. Tafuta injili itakayopambana na roho. Roho ikipatikana italazimisha mwili kutembea. Injili ikiokoa roho, roho ikipata injili, kama ni ya mdada akitaka toka nyumbani kwake, roho iliyopata injili itamwambia vazi hili haifai. Mwenyewe atakosa amani, kwa sababu injili uliyompa haukumpatia kwa mwili, ulitafuta kwanza roho. Roho ikipatikana italazimisha mwili. Lakini ukitaka injili kamate mwili, mwili ikipata injili haitalazimisha roho. Hata Yesu alisema roho ni razi, lakini mwili hii ni dhaifu. Ndio maana sisi tuna injili ya kutafuta roho yako. Roho yako tukiipata tutapata mwili wako. Roho yako ikiamini, dhamiri zitabadilika. Roho Yako ikiokoka, mtazamo wako utabadilika. Roho yako ikikiri, maneno ya kinywa chako yatabadilika. Ndio maana tuangalie roho kwanza, mwili baadaye. Na amini kwamba aliokoka kwa roho, mavazi yake utamuona tu. Mtu ambaye roho yake iliokoka, masemi yake utaelewa. Mtu ambaye roho yake iliokoka, mwenendo wake utaelewa kwamba huyu jamaa injili aliyopata iliingia rohoni, haikuishia mwilini. Mungu mwenyewe aliyetuumba alijua anapatia mwanadamu mwili ya mapungufu ya udongo. Kitu cha pili, mwanadamu aliumbwa baada ya Mungu kufanya kazi nyingi sana. Unanisikia nachokiongea? Ingelikuwa kama ni siku moja ningesema mwanadamu aliumbwa jioni. Mungu alianza kazi za siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita anaumba mwanadamu. Na ukiangalia vizuri, kazi ambazo unaanza nazo unatumika vizuri, lakini zile ambazo unakuja kumaliza nazo hazikosi mapungufu. Hazikosi mapungufu kwa sababu unakuwa umechoka. Na Mungu alichoka mpaka mwenyewe alipomaliza kumuumba akasema napumzika. Manake Mungu alitengeneza mwanadamu na alishachoka. Hata na wewe akikuachia kazi ya kufanya na tayari umechoka, akija mtu atakulaumu bure, atakwambia hapa hujafanya vizuri, hapa hujafanya vizuri. Utamwambia nimechoka, ungelinipa hii nikiwa fresh, usingeliona haya mapungufu yote. Lakini kwa sababu nimechoka. Mwanadamu aliumbwa siku Mungu amechoka, watumishi. Huyu hawezi kosa mapungufu. Ndio maana Mungu akasema napumzika. Oh, thank you Holy Spirit. Tena ukiangalia Mungu alipoanza umba mwanadamu akasema hivi, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sauti umeikorofisha mtumishi. Fanya hange. Hii ni koo, ni mwili. Inaweza scratch hapa unaanza angalia angalia. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Alipoanza umba mwanadamu, hapa inakuwa vizuri. Akasema, si imekuwa vizuri hata wanaosikia. Zakaria, tuonane baada ya chai. Akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Yale mambo mawili inaweza nikaongea wakati wa semina ya Pasaka, lakini acha niongee hii neno tu, tumfanye. Aliposema tumfanye, utaelewa kwamba alikuwa anamaanisha uwingi. Tumfanye, hapana nimfanye peke yangu, tumfanye mtu. Na katika uwingi wake yuko Roho Mtakatifu na yuko Yesu, wale watatu wanajenga enzi za Baba. Aliposema tumfanye, ina maana mwanadamu alifanywa na hawa, lakini kwa eneo la kupuliza, maandiko yanasema Mungu akapuliza pumzi ndani ya mwanadamu. Ijapokuwa alisema tumfanye, manake kwa sababu alisema tumfanye kwa sura yetu, na ndo angilitakiwa kusema na tumpulize pumzi ndani mwake. Manake mwanadamu akafanywa na wote, lakini pumzi aliyoipata ni ya umoja peke yake, ya Mungu. Mwanadamu aliyetoka hapo ameenda, lakini bado anadai pumzi ya wengine wawili. Anadai pumzi ya Yesu na anadai pumzi ya Roho Mtakatifu. Na utakumbuka maandiko yanasema vitu vyote vilifanyika kwake na hakuna kilichofanyika bila Yesu. Manake kitu ambacho kitafanyika bila Yesu hakienei. Ndiyo maana mwanadamu alitoka haenei, manake yule ana mapungufu. Ukitaka mapungufu yangu itafute, utayapata tu. Na ukiyapata tutakorogana bure, tutakwazana bure, tutagombana bure, na mwisho wa siku sitakuja ubiri tena hapa, na mtasema na asije. Alafu ukinikatalia nisije hapa sawa, lakini kuna vitu muhimu utakuwa umepoteza. Kuna nondo fulani utakuwa huzipati.
Na pamoja na yule telewa kuna vitu ulivipoteza. Wacha nikwambie, kuna watu muhimu kwa sasa uliwapoteza kwa sababu ulipenda sana kuona mapungufu yao. Hivi wewe ni mtakatifu, mbona nawe una mapungufu yako? Kwa nini utafute mapungufu yangu kuliko kuona neema ninayo? Hamna mtu asiyekuwa na mapungufu. Kuangalia madhaifu ya watu itafanya tunachukia watu wote, na mwisho wa siku mwenyewe utajichukia, maana na wewe una mapungufu. Lakini achana na hayo, uione neema ambayo Bwana aliweka ndani ya ndugu yako. Usiangalie mabaya yake, uone neema iliyowekwa ndani ya ndugu yako. Mwanadamu aliyeenda alikuwa na mapungufu, ndio maana yule angelishindwa tu. Manake siku zote Yesu alikuwa anamuona mwanadamu, alikuwa anajua huyu jamaa haenei. Roho Mtakatifu akimwona anasema jamaa hujaenea, ndio maana alifeli. Na napenda kauli ya Mungu. Mungu akasema napumzika, japokuwa mtu akikwambia napumzika manake sijamaliza safari. Kuna tofauti ya kupumzika na kumaliza. Alipumzika kwa sababu alichoka. Lakini Yesu alipokuja duniani, alipoenda kubatizwa, kumbuka Yohana alimuuliza imekuwaje umekuja kubatizwa kwangu? Lakini angalia kauli ya Yesu, akamwambia imetupasa kutimiza haki yote. Kwa nini aseme yote? Kwa sababu Mungu kwenye uumbaji alipumzika, hakumaliza yote, alipumzika. Sasa Yesu anakuja ili atimize haki yote. Ndiyo maana Yesu alipopanda Goligota, yeye asingelisema napumzika, lakini atasema yote imekwisha. Manake mwanadamu alikuwa na mapungufu, lakini tumekuja kukamilisha mambo fulani ndani yake, na mapungufu mojawapo hajapata pumzi. Ndio maana pamoja na kwamba Yesu alifufuka, lakini kabla hajapaa mbinguni, maandiko yanasema akakusanya mitume, akawapulizia pumzi, wakapata pumzi yake. Akajua Roho Mtakatifu anawadai naye, akawaambia msitoke Yerusalemu, maanake hamjaenea, mkikaa pale Roho atawajia. Na siku Roho alikuja naye alipuliza, maandiko yanasema akapuliza, ghafla upepo ukavuma kwao, wakapata pumzi iliyosalia ya Yesu ikaingia kwao, ya Roho ikaingia kwao. Mwanadamu huyo aliyefanyika na mwili ana mapungufu, lakini pamoja na yale Mungu hakuacha kusema niliona magorofa, niliona nyumba za samani, lakini nimechagua kukaa ndani ya mwili huu wa mapungufu, mwili huu udongo amekaa. Wacha nikwambie, ukiona mapungufu yetu utakosa bure, lakini ona Mungu aliyekaa ndani ya mwili wetu uliopungukiwa. Ukimwona yule Mungu unasaidiwa. Na wale watu ambao Mungu anakaa ndani mwao ni watakatifu. Mimi Mungu anakaa ndani mwangu, mimi ni mtakatifu. Sina imani zile za kushakia. Na wewe kama Mungu anakaa ndani mwako, wewe ni mtakatifu. Na ukiangalia vizuri, Mungu anakaa ndani mwetu, kwa sababu alisema, tazama nasimama kwenye lango nabisha hodi. Mtu is very deep. Mtu akisikia, akifungua, nitakuja kwake mimi Baba na Roho, na tutakaa naye na tutakula meza moja. Ijapokuwa mtu aliyebisha ni Yesu na tukafungua. Maana yake nini? Injili ilikuja kwa wengi Tanzania, ilikuja kwa wengi ndani ya mtaa unakoishi, ilikuja kwa wengi kwenye familia yako, lakini wewe ulisikia hiyo sauti. Kama kuna mtu anabisha, ukasema naamini, ukafungua moyo wako. Alichotakiwa kufanya ni kimoja, akuje yeye, akuje Mwana na akuje Roho, wafanye makao ndani mwako. Pamoja na kwamba una mwili, lakini wewe umepeleka utu wa Bwana. Ndio maana Paulo alisema, sio mimi ninayeishi, lakini ni Kristo anaishi ndani mwangu. Na mtu asinisumbue kwa jambo lolote, kwa sababu nimeibeba chapa ya yule aliyenifia. Leo niko naambia dunia, watakatifu wapo duniani, na wale watakatifu ni sisi Tulioitika kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na maandiko inasema atakapokuja mwana kondoo atakuja kunyakua watakatifu. Manake hata nyakua wa Kristo, hata nyakua wenye dini, atanyakua manake watakatifu wapo. Lakini kwa sababu anajua mwili una mapungufu, ndio maana imeandikwa parapanda itakapolia mili yetu itabadilishwa, tutapewa mwili mpya. Hii ya mapungufu itakaa, lakini kile cha ndani Bwana anakihitaji. Usione mapungufu yako, lakini uone neema unayoibeba. Usione mwili wako, usione udogo wako, usione familia yako, uone Mungu mkuu uliyembeba. Nasikia nitangazie dunia yote, watakatifu wapo ambao wakisimama korona itaisha. Watakatifu wapo ambao wakiita Bwana kitu kitatokea. Watakatifu wapo. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Nisikie makofi ya watakatifu. Watakatifu wapo, na wakilitia jina la Bwana hatakaa kimya. Anasema najua sauti ya kondoo, maana mimi ni mchungaji, na mchungaji naye kondoo wake wanamjua. Akiisikia tunaita, anajua watakatifu. Alipotuokoa, ça c'est très profond, it's very deep. Sasa Pasaka, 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 Pasaka. Tuonane Pasaka. Lakini nisikose kuongea kwamba Yesu alikuja ili amwage damu yake kuokoa wenye dhambi. Tuko sawa sawa? Damu ya Yesu ilikuja kuokoa wenye dhambi. Lakini shangaa alipopanda Goligota, utanielewa sana ndani ya masomo ya Pasaka. Maandiko yanasema walipomchoma mkuki, damu na maji ikatoka. Ijapokuwa katika mkataba wa kuokoa ni mkataba ambao unahusu damu peke yake. Sasa jiswali, maji nayo yamekuja kufanya nini katika ukombozi wetu? Utaelewa hivi mtumishi wa Mungu Ezekiel. Damu ni kwa sababu ya kutuokoa, maji ni kwa sababu ya kutusafisha tuwe watakatifu. Alituokoa akatununua, lakini baada ya kutununua akaona ametutoa kijiweni. Wengine bangi ziliwamaliza, wengine pombe ziliwamaliza. Akasema ni wanunua, lakini bidhaa niliyonunua ni bidhaa mbovu sana. Pamoja na kwamba maji haiko kwenye mikataba, lakini naitika nitoe maji ili niwaoshe hawa, niwatsukule, niwatakase, wakiwa mbele ya Bwana waonekane ni watakatifu. Makofi kwa mtu anayenielewa. Watakatifu wapo. Ndio maana maandiko yakasema na mtakatifu azidi. Walijua kwa nini watu waambia na mtakatifu azidi kujitakasa? Maana alijua mapungufu yapo, lakini pamoja na yale tukijutia, tukimwomba msamaha, ni Baba yetu atatusamehe na tunaendelea. Mtakatifu na azidi kujita. Is very deep. Yesu anataka enda. Maandiko nasema akaita mitume akaanza kuwaosha miguu. Lakini alipofika kwa Petro, Petro akamwambia nataka nioge mwili mzima. Akaambia Petro, wewe sio wa kuoga tena, tayari umeisha oga. Aliingia bafu wapi? Tayari amelisha takaswa, ni mtakatifu, anatakiwa tu aondoe hizi dodo chache, takataka chache ya kuosha miguu, lakini yeye tayari ameshaoshwa. Mimi nimeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo tayari. Tayari. Na parapanda ikilia hapa, mimi Byenda naingia mbinguni moja kwa moja. Na ukifika mbinguni usiponikuta mimi, uambie hii ni feki, mnionyeshe mbingu ya kweli iko wapi. Maana Byenda niambia yeye ni mwenyeji wa mbingu na hawezi kuikosa mbingu. Ukifika mbinguni usiponikutana, shakia hiyo mbingu. Nikose mbingu kwa sababu gani? Jasho yangu naitoa kwa injili kwa bure. Kuna Yesu aliyetufia, tukaitika kumpokea, akatutosha katika utawala wa dhambi, akatuita watakatifu. Matatizo yenu munaona mapungufu. Mimi sina haja ya kujua mapungufu ya mtumishi wowote huyu.
Yaani mimi hata uniletee kwambia eti tumeona mtumishi fulani ameingia guest, mimi nitasema ni uongo na Yesu ni Bwana. Na usinilazimishe. Lazimisha nini? Kuna watu mmekosa kazi za mikono, mnabakilia kazi za midomo. Mnakaa mnazoongea ongea, mnazoongea ongea, mnazoongea. Hapana. Sio hivyo. Hiyo ni tabia za wapagani, ndio watu wa kuongea ongea watumishi wa Bwana. Lakini waliokoka wanaheshimu watu wa Mungu. Wakiwaona wanaona watu watakatifu. Sikia nikwambie. Ndio maana huyu mwanamke Mshunami, yeye alipoona Elisha alisema nimeona mtu mtakatifu wa Mungu. Unasikia yale maneno mawili? Nimeona mtu mtakatifu. Manake ana utu lakini ni mtakatifu. Hata kama ni mtu ni mtakatifu. Kwa sababu nataka tulaokoka, ndo maanake uharibu simu yangu nisikukaripie. Unanipitapeli hela yangu nisikufungishe. Kwa sababu tuliokoka. Unaonea mume wako sababu ni mchungaji anabaki kimya. Hapana, anaweza kuchapa na ni mtakatifu. Na nakukokota sikio na ni mtakatifu. Na Yesu ni Bwana. Hey. Wewe unadhania nini? Haleluya. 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 Najua leo watu watakwazika sana, lakini niko nakwambia yule mwanamke alisema naona mtu mtakatifu wa Mungu. Manake ni mtu kwenye mazingira ya watu utamkuta, kwenye mambo ya watu utamkuta, lakini pamoja na ile ni mtakatifu. Mtu mmoja anatukuta Mlimani City eti na nyinyi wachungaji mnakujaga hapa. Nikamwambia waliwajengea nyinyi wapagani peke yake. Kwa nini vile tunanyimana raha? Ni watakatifu wa Bwana. Anaweza kula kitimoto na ni mtakatifu wa Bwana. Wanaokwazika na hili wachapie Yesu makofi. Hawawezi kosa. Nasema wanaokwazika na hili wanashangilia. Huyu mama akasema nimeona mtakatifu wa Bwana Elisha. Lakini ona wale watoto wadogo. Wale watoto wadogo wao waliona kipara. Wakaanza cheka. Ona Elisha wa kipara. Elisha anaangalia anasema hawa wanaona kipara lakini huyu mama naona. Manake siku zote watu hawatakuona sawa. Hawa watakuchukulia kihivi, wengine watakuchukulia kivile, lakini ya lazima ni Mungu anakuchukuliaje. Bwana Yesu asifiwe. Waliona kipara, angalia hii ufunuo, waliona kipara dubu na simba ziliwakula, lakini aliyeona mtakatifu alizaa mtoto. Sasa swali la kujiswali ni hili: huyu mama amezaaje mtoto? Huyu mtoto Elisha amemtoa wapi? Elisha anamkamata kwenye akaunti zile za wale aliyowapoteza. Utakumbuka alipokuwa nashuka mlimani kuna watoto walimcheka, na walipomcheka dubu na simba zikawararua. Manake Elisha anararua huko, anapana huko. Nyinyi mnaocheka mtapotea, aliyenisamini atapata mtoto. Watoto wanapotea kuume, kushoto wanapatikana. Na ukiangalia Naamani alipokuja kwa Elisha, maandiko inasema hivi, alipoumwa mfalme wake aliandikia mfalme wa Elisha akasema, nakutumia mtu umponye. Mfalme aliposoma akalia, cha kwanza. Cha pili, akararua mavazi yake akasema, mimi ni nani ili niponye? Maandiko nasema Elisha alipopata taarifa zile akasema, mfalme, kwa nini umerarua mavazi yako? Kwani haujue kama ndani ya nchi unayoiongoza pana watu watakatifu wa Bwana ambao wakisimama Mungu anatenda kazi? Nataka leo niongee kama Elisha. Korona ilipoingia, marais wengi wametisha watu, lakini nataka niwaambie ndani ya nchi wanazoziongoza muna majembe ya Bwana, muna watakatifu wa Bwana, wanaweza kusimama na lile janga likapita. Akasema Naamani, mumwambie Ashuke Jorodani ili mfalme wetu ajue kama nchi hii anaiongoza yeye, lakini kuna watu wanapawa kumzidi yeye. Ashuke Jorodani. Aliposhuka pale, soma maandiko, inasema aliposhuka kwa mara ya saba akawa na mwili kama ya mtoto mdogo. Tena mwili ya mtoto mdogo inatoka wapi? Ni kwa wale wale watoto ambao dubu ziliwakula. Ndo Elisha anaendelea kuhudumia wanaomsamini. Watoto huku wanapotea, wanaomsamini huku wanapata ngozi ya watoto wadogo. Kipindi hiki ni kipindi cha kuhudumia waliotusamini. Mtu asikuchoshe japo akusamini. Waliotusamini tutawahudumia, wasiotusamini tukutanane Mbagala. Kipindi hiki ni kipindi cha kuhudumia wanaosamini Mungu wetu. Ukisamini Mungu wa askofu utaona matokeo. Usipomsamini tukutanane Tukuyu. Ni wakati wa kutumikia wanaotusamini, sio muda wa kujipendekeza. Kama usamini madhabahu ya mito wa baraka, nenda huko huko. Acha wanaosamini hapa wamwabudu Bwana, wanaosamini hapa wamtafute Bwana. Wakimtafuta wataona Mungu wa hapa. Sio muda wa kujipendekeza. Usiponisamini sikuombee na kulaani. Anayenisamini anabarikiwa. Waliomcheka Elisha walikulumiwa na dubu na simba. Aliyemsamini alizaa mtoto, na ndio kipindi hiki tulicho nacho. Anayekusamini anafanyikiwa, asiyekusamini dubu na simba zinamrarua. Habari kwisha. Unakosa vya kuongea ili ukae kuongea watumishi wa Mungu. Wakati Mungu alituita ulikuwa wewe? Si ndio nilivyoimba katika kwenye ile nyimbo ya Baba Njoo? Maneno nimeambia watu wameisha, eti Mungu umeshanikataa. Je, wanajua agano yangu na wewe? Kabla ya kusema huyu yule Mungu ameshamkataa, hakikisha kwanza kama unajua siku ambayo Mungu alimkubali. Ili useme yule hana Mungu tena, hakikisha kwamba unajua siku Mungu alimkubali. Tulipofanya mkataba na Mungu haukukua. Ayo unajua wakati alinikataa. Mungu hawezi kumkataa mja wake, hawezi kumtupa aliye wake. Anampenda kwa sababu ni mtumishi wake. Anapomuita anamuita kwa makusudi, anajua. Na ndio maana Yesu aliona Petro alinikana mara tatu, na hii yote inajulikana dunia nzima. Lakini alipofufuka alisema, jamani, mumwambie Petro na msalimu. Tusome Biblia. Wewe unasoma Biblia gani? Petro alimkana mara tatu, lakini alipofufuka watu wote wanajua leo Yesu na Petro kwisha, hawatakuwa marafiki. Alipofufuka akasema msalimu Petro. Yani hata kama hatujaonana, hata kama alinikana, yule jamaa ni jembe langu, mumwambie na msalimu. Na alipofika mjini, anafika hapa, Petro yuko wapi? Wanamwambia haiko. Petro yuko wapi? Haiko. Petro akaambia Petro yuko huko kwenye ziwa, akaenda huko huko. Akamwambia, braza wangu, mambo vipi? Je, unanipenda? Akamwambia, wewe wajua, wewe wajua yale yalitokea, lakini wewe unajua mapungufu yapo, lakini wewe yani sio Kiswahili is so deeper. Ina maana it's so deeper, nisikie. Ina maana wakati Petro alimwambia wewe wajua, alitaka mwambia utumishi wangu sio wale wanaonisema ndio wanaojua. Wale wananisema sema tu, lakini anijuae ni wewe. Wewe wajua. Wewe wajua. Usijali wanaokusema, kuna yule anayekujua. Usiangalie wanavyokisema, kuna yule anaye, wewe wajua. Sikiliza, amjuae alimjibu nini? Alitaka kumwambia najua mapungufu yako. Ndio maana akamwambia utakapohima, ausikie hilo neno. Akamwambia utakapoimarika, imarisha wengine. Manake mimi nikujuae, najua kwamba bado hujaimarika, ndio maana unanikana, lakini ipo siku utaimarika. Na ilifikia siku aliimarika, ni siku alijazwa Roho Mtakatifu, akatoka sasa nje, akasema yule Yesu niliyemkana leo namtangaza hadharani. Usimcheke mtu kwa sababu leo ameanguka, kesho anaweza kuwa shujaa kukuzidi wewe. Asiyefaa leo atafaa kesho.
Asiyefaa leo atafaa kesho. Alipoimarika akaanza sema, yule niliyemkana, niliyempinga, leo namshuhudia hadharani, namshuhudia hadharani. Mpaka akasema hatutaogopa, hatutasikia haya ya Injili, maana ni wokovu uletao msaada kwa binadamu. Lakini kuna siku alikana. Watakatifu wapo. Shia inakuwa nini sasa? Watakatifu wapo. Watakatifu wa Bwana, wekeni makofi juu. Haleluya. Alafu wale watakatifu wakiita Mungu lazima anafanya kitu. Lazima anafanya kitu. Wale watakatifu walioitwa kwa kusudi la Bwana. Sikiliza, mwito wa Mungu. We, hivi unausikia unauelewa mwito wa kazi ya Mungu? Niandikie ili somo la mwito. Kuna siku nitakuja fundisha mwito. Kuna watu wanamtumikia Mungu sio kwa sababu walitaka wao, lakini kwa sababu Mungu aliwaita. Kuna watu Mungu aliwaita wakamwambia Mungu sitaki. Mungu akasema njoni, akasema hatutaki. Mungu akapiga mifugo yao, akapiga afya yao, akaribu kazi zao. Ndio mwisho akasema basi tunakubali kukutumikia. So unamkutana kanisani unataka tu msema, unajua Mungu aliua mangapi ili jamaa aseme Mungu nimeitika sasa. Mwito na kuja kutumikia. Watakatifu shangilieni Bwana. Shangilio kisema mimi ni mtakatifu wako Mungu. Sema mimi ni mtakatifu wako Mungu. Sema mimi ni mtakatifu wako Mungu. Matatizo dunia mnakufa kwa sababu nyinyi mnaona mapungufu yetu, lakini mnashindwa kuona utakatifu wetu. Ndio maana ninapofundisha wake za watumishi, nakwambia ukiolewa na mtumishi, ukikuwa unamuona tu huyu mume wangu huyu, mume wangu huyu, mume wangu huyu, utalainiwa. Zaidi ya mume ni mtakatifu wa nani? Wa Mungu. Usio unasema huyu nimemjua mwili mzima. Unaweza mjua mwili mzima lakini kuna chumba chake haukijui. Ana chumba fulani cha siri. Akiingia huko anaingia na Mungu peke yake. Wanafunga mlango, wanaongea maneno ya ndani. Hata ukilala naye hautachua. Unaweza kuwa kitanda moja na mtu, mnachangia mto mmoja naye, mnachangia shuka moja naye, lakini wakati nchozi na mafunuo yatakuja kwake, hata ukiwa karibu yake hutasikia sauti ya Bwana. Ataamka na kwambia Mungu amesema hivi. Unajua alisemaje? Mbona tulikuwa na wewe? Ndio utaelewa kwamba unamjua, lakini kuna chumba cha siri haukijui. Ana agano za kipekee. Msione mapungufu yetu, muangalie neema tunayo. Usione maisha, uangalie agano tunazo. Usiangalie yale uliyosikia, uangalie agano tunayo na Bwana. Na siku tutaimarika, tutaimarisha wengine. Nisikilize. Watakatifu wakiita Mungu, lazima Mungu anafanya kitu. Israeli wanaposafiri, acha nimalize. Wanatoka Misri wako wanaenda. Nilikuambia siku Musa aliwaletea ahadi ya kuambia mtatoka, ndio siku ghadhabu na pigo yao utumwani iliongezeka. Mpaka wakamwambia Musa, kwa nini umekuja na hizi habari? Sungelikaa kimya tu Musa, mbona tunakupendaka? Siku Mungu alisema mtatoka sasa, aliwatosha kwa mkono wa nguvu. Walipoanza njia, kila mtu aliyemuona Musa alisema kweli wewe ni shujaa. Maandiko yananiambia hivi, katika safari yao kuna siku wakaona kwa mbali maji, walishikwa na kiu. Nifuate kwa makini. Nani yuko ananifuata? Nisikilize nimalize dakika 5. Walikuwa na kiu sana jangwani, wanasema tutatoa maji wapi? Lakini katika msafara yao kwa mbali, inawezekana kuna mmoja wao akasema naona kisima kule. Wote waliposikia taarifa ya kisima na kiu waliokuwa nayo, wakaona wanapona, wakakimbia karibu na kisima.
Lakini walipofika kwenye kisima kuanza kuchota maji, kumbe maandiko yanasema kumbe yalikuwa machungu. Manake kwa mbali waliona ni kisima kizuri, lakini waliposogea karibu, kumbe ni machungu. Na muonekano wa mbali ni tofauti na muonekano wa karibu. Kuna watu kwa mbali ni watu wazuri, lakini ukiwasogelea kuishi nao, kumbe ni wabaya sana. Kuna watu kwa mbali ni marafiki, lakini ukiishi nao ni machungu tu ndo wataleta katika maisha yako. Kuna makanisa kwa mbali unaweza ukaliogope ni kanisa kubwa, lakini ukilisogelea kuishi nalo, kumbe hamna lolote. Kuna watu kwa mbali unaweza fikiri huu ni tajiri sana, kumbe ungelimsogelea jamaa anapigwa sana. Kwa mbali unaonekana unatisha, kumbe kwa karibu hauna lolote. Kwa mbali walijua ni maji, kumbe kwa karibu ni machungu. Niulizie jirani, kwa mbali uko vizuri, je na karibu uko vizuri? Kwa mbali ni rafiki, ukiongea na nakwambia ninakumisi, mbona umetupotea, lakini ukija kwake unakuwa mzigo. Kwa mbali ni mtu anayefaa, karibu anakera roho. Ndio maana wacha nikupe shauri ya bure hii, usilipie, beba bure. Kuna watu lazima tuishi nao tu kwa mbali. Unaambia kweli wewe utakuwa tu rafiki yangu, lakini kwa sababu kwa karibu unaleta machungu sana. Kuna watu toka tumewasogeza karibu yetu ndio wamekuwa wajuai kutushinda. Kila kitu anataka jifanya namba 1. Sasa wale muweke kwa mbali, utaishi naye miaka ya mingi. Kwa mbali awe rafiki, lakini kwa karibu atakupa machungu ya bure. Na mtu anayekupa machungu ya bure na wewe unakazana naye kwa nini? Una haja ya kufa haraka. Yesu kama alimkamata Yuda awe rafiki yake sio kwa bure. Mtumishi, kama Yesu alimkamata Yuda awe rafiki yake kwa sababu Yesu alijua ana ahadi ya kukufa Goligota. Akakamata adui akamfanya rafiki. Sasa ndio wewe tuombee maadui zetu wawe marafiki. Maadui zote umeshawaweka karibu yako wewe marafiki. Na wewe ni Yesu, una ahadi ya kufa. Kama una kiu ya kufa mapema, twala maadui kafanya marafiki. Kwa taarifa yako hauna wiki mbili tunakuzika hapa. Lakini mimi adui kaa mbali, mbali na mimi katika jina la Yesu. Sitaki nikuone, kaa mbali na mimi. Nataka niwe na watu ambao wananiambia unapendeza, umehubiri vizuri, unatufaa, unastahili, wewe ni mwema, na kuombea, na kupenda, na kutia moyo. Sio kila siku na jamani nakutafuta, kuna maneno nimesikia, jamani mimi utanieleza. We toka na urafiki ule. Urafiki ule ni mzigo bure jamani. Maisha ya wabongo yenyewe ni mzigo. Sasa ukiongeza tena na rafiki wa majungu na majanga, atafanya kwamba maisha yako ikufe haraka. Watu kama wale kaa nao kwa mbali. Hata ukimwona ni mmoja wa kanisa lako, tutaishia kwa shalom shalom, tunakunywa chai, lakini baada ya hapa nafanya maisha yangu, unafanya maisha yako. Kwa sababu nakuona nikikuweka karibu yangu unaniletea stress sana. Ukitaka usinisalimu leo baada ya hii mahubiri, nitabaki Albert Byenda Mwakibolo. Haleluya. Yaani ukitaka usinisalimu sababu ya hii, lakini acha kuambia mtu anayekupa stress kaa naye mbali. Wewe una ahadi za kuishi. Ndio maana imeandikwa hutakufa utaishi. Sasa mtu anayekuletea mambo eti nimesikia, kwanza nikaambiwa na nimepata mwenyewe na nikashuhudia, kaa mbali naye, shuhudia huko huko, ona huko huko, sikilia huko huko. Mimi sitaki, sitaki, sitaki. Unajua kuna watu hawapendi kusikia stress, hata kuitaja hawataki. Ndio sisi hapa hatutaki hata kuitaja hiyo jina, ivutii kwetu, hatuitaki. Yesu ametuokoa Bwana, sisi ni watakatifu wa Bwana. Kwa mbali ni wazuri, kwa karibu machungu. Sasa walipoisogelea, walipokunywa, wakasikia machungu, wakamgeukia Musa. Musa, Musa, mbona maji ni machungu? Maandiko yanasema Musa akalilia Bwana.
Manake alipoanza lia, kwa Kiswahili kingine, kilichoonekana mbingu ni machozi ya mtakatifu. Sema machozi ya watakatifu. Musa alipoanza mlilia Bwana, akalilia Bwana, akalilia Bwana, machozi ya mtakatifu ikitondoka, lazima mbingu hazitakaa kimya, zitafanya mchakato na suluhisho itatokea. Maandiko yananiambia nini? Katika kulia, katika kulia, Mungu akamuonesha, ona mti ule, chukua hiyo mti, weka kwenye maji, itachota machungu yataondoka na maji itakuwa matamu. Manake kadri tunamlilia Bwana, analeta ufunuo mpya wa kujiponya. Korona sasa imeingia dunia, dunia wote inaoga, watu wote manchi tofauti wanakimbia. Ni muda ya watakatifu kumlilia Bwana. Watakatifu wanaokaa Kongo, mlilie Bwana. Wanaokaa Kenya, tumlilie Bwana. Wanaokaa Zambia, tumlilie Bwana. Wenye kuwa Sweden, tumlilie Bwana. Wenye kuwa Korea, tumlilie Bwana. Ni kipindi cha watakatifu kumlilia Bwana, na wakimlilia Bwana lazima anawaonesha ufunuo. Iko ufunuo itatokea na tutapata dawa ya korona. Watakatifu wakilia, ufunuo inapatikana. Lazima ufunuo upatikane. Na ufunuo ni gani? Ufunuo ni kamata mti, weka kwenye maji, itatoa machungu. Nikiona yule mti naona Yesu Kristo. Yeye ndiye mti wa uzima, na ni yeye amechovya duniani. Palikuwa machungu Goligota, alipochovya akasema nina kiu, wakamletea sifongo. Kumbe katika unabii iko anachota machungu yote ili maji yabaki yenye ladha nzuri. Yesu peke yake tunaenda kumlilia achote korona aiondoe, tubaki na ladha ya amani. Yesu anaweza, Yesu hajashindwa, Yesu anaweza. Hii ni mradi watakatifu tuliite jina la. Nasema ni mradi watakatifu tuliite jina. Usione mapungufu yako, kuna Yesu alikufa kwa ajili yetu. Watakatifu, ikiwa tutaomba, ufunuo wa mti utamaliza korona, utachota machungu. Aliyemaliza dengue atamaliza na hili, aliyemaliza kimbunga atamaliza na hii. Isho ya kwanza kutokea duniani, lazima tunaiambia korona, hatukuogopi wewe. Sio wa kwanza kutokea, walitokea wengine wakapita, na wewe utapita. Yuko Yesu wa watakatifu hapa, atasimama na utaondoka. Watakatifu, simameni mahali mlipo. Mtakatifu yoyote anayesikia duniani kote, anza inua mikono yako, ukipiga makofi, ukianza maombi kumwambia Baba ya. Inua sauti za maombi, sio naomba kizembe. Piga mikono na tuko naomba. Nataka nisikie makofi yako huku ukiomba, ukisema Baba, tunakuita kama timu lako, wateule wako, watakatifu wako, usituache. Oh Yesu, Yesu, Yesu. Ah. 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 Omba, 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 omba. Ah, ah, Yesu, Baba, Baba. Uite Bwana, uite Bwana, uite Bwana, uite Bwana. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, ndio sisi watakatifu hapa, watajinyenyekeza, Baba, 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 Baba. Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la
Sante Baba yetu, sante Mungu wa rehema, Mungu na upendeleo. Musa alilia, Yesu.